2005 mwezi wa 10 na ndipo nilikuwa nampokea Yesu. Napo kumpokea Yesu mimi nimpokea kwa ajabu sana, sikuhubiriwa na mtu. Tukiwa tumechukua hela za mtu, huyu ni mwanaume, alitupa fedha kwa ajili ya kwenda kuua mke wake. Tulikuwa watu watatu. Kulikuwa na rafiki yangu mmoja naye ni mchungaji huko Tunduma, ni mtu wa Kigoma. Huyu jamaa mimi hatukufahamiana naye, tulifahamiana naye tu. Mimi nilikuwa na roho ya huruma, lakini pia nilikuwa na roho ya ukatili. Zeni mimi nikimhurumia mtu, ilikuwa ni asubuhi, nakumbuka nimetoka nyumbani, yule jamaa akaja kukamatwa na polisi. Kisa cha kukamatwa na polisi, kuna mwanamke alimpora simu. Na kipindi simu sasa sio nyingi sana, miaka 2000 huko simu zilikuwa sio nyingi sana. Then wakati wanaondoka naye mimi nikampokonya mikononi mwa polisi. Nikamwambia hawezi kuondoka. Dada, umeibiwa nini? Simu. Simu ya huyu dada iko wapi? Akasema hii hapa. Nikamwambia mrudishie simu yake. Akamrudishia simu, tukabishana na polisi, yule mtu hakuenda. Toka pale huyu jamaa akaanza kunipenda sana. Kwa hiyo tukawa marafiki. Na kuna rafiki yangu mmoja ambaye yeye tulikutana naye kijiweni tu. Sasa kuna mtu akaja akatupa hela, tulikubaliana naye 600,000, tukauwe mtu 600,000.
Ambaye ni mke wake.
Na ni mke wake. Nini? Anatamani kumwacha, anaogopa akimwacha mali ilizo nazo watagawana.
Yaani anaogopa kumwacha mke wake, lakini anahofia mali alizonazo mke wake atasema wagawane.
Yani alikuwa anatamani amwache, sasa anaogopa kumwacha kwamba nikimwacha kile huyu mwanamke anatishia kwamba mimi ukija kuniacha hizi mali zote tunagawana. Kwa hiyo yeye anatafuta anamwachaje ili mali wasigawane.
Kwa ndo akawatuma mkamuue mwanamke wake, mke wake.
Kwa akasema mimi nitasafiri, najifanya kama niko sehemu fulani, nyie mtaenda sehemu fulani. Tukakubaliana hivyo hivyo, 600,000 akatupa advance 300,000.
Mlikuwa watu wangapi?
Watatu.
Okay.
Tukachukua laki laki. Miaka hiyo laki zilikuwa ni hela nyingi sana. Tukakubaliana kwamba tunaenda kufanya tukio siku ya Jumapili usiku. Tumejiandaa, tumeandaa silaha zetu. Sasa rafiki yetu mmoja mke wake alikuwa ameokoka, ambaye unasema nilimpokonya mikononi mwa polisi. Mke wake alikuwa ameokoka, na kumbe kanisani anakusali walikuwa na maombi, walikuwa kwenye maombi ya kufunga. Sasa akawa anaomba kwa ajili ya mume wake. Jumapili sisi ambao tumekubaliana nayo yule mtu, ilipofika ile siku ya Jumapili, mwanamke akamuomba mume wake akasema, naomba twende wote leo kanisani. Mume wakabishana naye sana sana, mwishoni jamaa akaja kukubali, wakaenda naye kanisani. Baada ya kwenda kanisani, maana yeye alivyokuwa anasimulia sisi hatukuwepo. Anasema alipofika kanisani, nguvu za Mungu zikamshika, akalipuka mapepo, wakamwombea, akajiona baada ya maombi akajiona kabisa ni mtu wa tofauti, yani akili yake imekaa vizuri, akaona kuna wepesi fulani, akaanza kuchukia hata kuvuta bangi. Sasa usiku tumekubaliana tunakutana mahali fulani. Usiku tunamsubiria mtu haji. Tukasubiria mtu haji, tukaenda kwake, jaribu kugonga kwake, tukakuta ni kimya. Na ni usiku sasa wa manane, na nyumba ilikuwa na kani ya wapangaji. Kwa mnamgongea mtu dirishani, tukakuta mtu haitiki, tukaondoka. Tukasema basi tuahirishe, tutafanya wiki ijalo. Asubuhi siku ya Jumatatu akanifuata kijiweni akasema, mtumishi. Akasema Ambwene, sorry nimekosea neno la mtumishi. Akasema Ambwene, nikasema ndio. Akasema hivi, mimi bana, ile dili ambayo tumekubaliana nayo mimi siendi kufanya. Kwa nini ufanye? Sasa mimi nimeokoka. Unaokokaje wakati tumechukua hela za watu? Mbona afa unaongea kirahisi hivyo? Maana yake wewe unataka tukuzuru sisi wewe. Akasema kwa sababu mimi nafahamu siri zote. Mkinifanyia fujo nitaenda kutoa siri polisi. Sasa tayari tukawa tuna wasiwasi tena, huyu mtu anajua tukifanya tukio maana yake lazima ataliweka wazi. Siku ya No, ilikuwa siku ya Alhamisi. Alitupa fedha akaja, anatuuliza mbona hamjatekeleza?
Yule bosi sasa.
Tukamwambia bwana, mmoja katikati yetu ametusaliti, lakini tumeongeza nguvu, tuko tunaongeza nguvu, Jumapili tunakuja kulifanya. Akasema jitahidini sana. Ili akatuachia tena hela ya kula pale ambayo sasa iko kwenye makubaliano yetu. Akatupa kama 10,000 10,000, tukaendelea kupanga mipango yetu. Jamaa sasa amekaza mwendo na Yesu. Ibada sisi Jumatano yuko kanisani. Ni muda usipomwona kijiweni yuko kanisani. Amechunguka kidogo yuko kanisani. Tukajenga naye uadui sana. Na kwa sababu mimi ndio nilikuwa mbabe pale, kwa nikamfanyia visa kupiga na kumfukuza kijiweni.